Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, Amigo TV pamoja na Rise TV. Kwa mara nyingine tena baada ya mwezi mmoja kupita kuja kumpokea shehe wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud, na leo tarehe 24 mwezi huu wa saba tumekuja tena kwa mara nyingine kumsindikiza baada ya kumaliza ziara yake ya kidawa katika nchi yetu ya Burundi nyumbani kwao, na leo tupo naye hapa katika uwanja wa ndege Melchior Ndadaye kwa ajili tu ya kumuaga. Katika mkono wangu wa kulia ni Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud na katika mkono wangu wa kusoto huku ni Sheikh Khalid Mabeti ambaye ndiye amepanga mapokezi yake alivyowasili katika nchi yetu ya Burundi, na leo pia anamsindikiza. Acha tuanze na Sheikh Khalid Mabeti ambaye mwenyeji mgeni wake leo hii anaondoka, pia ni mwenyeji katika nchi ya Burundi, lakini kwa mapokezi yake alikuwa ni mgeni. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya Sheikh kuwasili katika nchi ya Burundi takriban mwezi mmoja, ulikuwa naye karibu siku hadi siku akifanya ziara za kidawa katika misikiti mbalimbali, katika vituo vya kina mama mbalimbali. Kitu gani ambacho umejifunza kilikuwa hakipo katika nchi yetu ya Burundi ambacho ulikiona kwa Sheikh wetu?
Naam, ni kwamba tu alhamdulillah rabbil alamin, Sheikh alifika salama, tukampokea kwa usalama na tukawa naye muda wa mwezi mzima. Wallahi mambo mengi tumejifunza kupitia mihadhara yake, na hata Waislamu wa Burundi alhamdulillah, pana mwamko fulani umetuonesha mapenzi makubwa, na hata familia ya Sheikh Abdul Hamid tulikuwa nao katika programu za Sheikh kupitia mihadhara mbalimbali, ziara za mahospitali, ziara za mayatima na mpaka hata mahutuba ya Ijumaa na madarasa misikitini. Hapa inaonekana kwamba Sheikh hii miaka mitano amekaa nje, kuna vitu vingi vimeongezeka, mpaka hata mashaka wenzake alhamdulillah wameona Sheikh kuna kitu ambacho kimeongezeka na ametumika vizuri, na mpaka hata kumwaga jana tukamaliza mpaka tunafuata na mazoezi inshallah ya kucheza mpira inshallah.
Miaka mitano shehe wetu Sheikh Abdul Hamid Yusuf alikuwa haipo katika nchi ya Burundi na amekaa mwezi mmoja tu, na juhudi zake zimeonekana katika jamii yetu ya Kiislamu na katika dini hii ya Kiislamu. Ni kitu gani kama mafunzo umeyaona ambacho kinahitajika kija kwa mashehe zetu wengine ambacho kilikuwa hakipo lakini kwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud umekiona wewe?
Kwanza Sheikh, jambo la kwanza ambalo itabidi mashehe wa jitahidi na wenyewe waige au wafuatilie, kwanza kufanya kitu kinaitwa bahthi, maana kusoma vitabu na kufuatilia Uislamu katika dunia hii. Inaonekana shekhe amewiva sana mkusoma, hata ukiwa naye katika programu zingine hata za kupumzika unakuta yuko na vitabu. Hichi ni kitu ambacho kimetushangaza sana, mpaka analala na laptop kitandani. Sasa hichi ni kitu mashekhe inabidi na wenyewe wakifanya, na wao wenyewe wamekiona, kwa sababu ni jambo ambalo masuhulia yote ya dini kutokana na ule mzozo ambao ulipitia mashekhe hapa nyumbani, shekhe ameenda na waweka sawa sawa, na wengi wamekubali na wengine pengine hawakubali kivile, lakini wanajua ni kipi ambacho shekhe ambacho amekifanya. Shekhe kwanza, kitu kingine alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe, iko na tawadhu, manake shekhe anajishusha. Maana mimi namshangaa sana, manake yeye unaweza hata labda ukaona kama umemuuzi yeye anacheka. Sasa hichi ni kitu kimetushangaza sana. Na kingine shekhe ana subra ya hali ya juu kulingana na vitimbi na matatizo. Shekhe ndo mtu wa kwanza, mashekhe hawakumfuata hotelini wala hawakumfuata hata nyumbani, lakini yeye alikuwa anawapigia masimu, hata pakiwa darasa la shekhe mwenzake yeye anampata pale, anaongea katika darasa lake. Alhamdulillah, hichi ni kitu ambacho tunaona mashekhe wakifanyia kazi, na mpaka hata sisi wanafunzi na maamuma tusome kwa hii safari ya shekhe. Ilikuwa sio safari ya kawaida katika historia ya nchi ya Burundi, shekhe kutoka nje na kurudia nyumbani kwa kumpokea na darasa amezifanya mpaka darasa za alfajiri. Wallahi tumeshangaa sana. Mwenyezi Mungu amlipe Sheikh Abdul Hamid, ampe afya na nguvu na uwezo wa kutumikia dini yake.
Neno la mwisho kwako kwa shehe wetu ambaye anaondoka siku ya leo.
Eneo la mwisho la Sheikh Abdul Hamid Ibn Yusuf Mahmud, tunamuomba kwa nguvu za Allah, Allah akipenda awe anafanya mwaka mmoja ndo anakuja nyumbani au miezi 6, kwa sababu inaonekana kwamba hapa pana vitu vingi anaweza akaziwia na akaziba au akatufundisha alhamdulillah kupitia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ni kitu ambacho tunakimuomba shehe akifanyie kazi, na hata ikifikia labda pengine uwezo wa kuja huku pengine utalegalega, yetu wanasema Waislamu watamleta na watamrudisha, na kila kitu atapata, ikiwa kula, kulala na kila kitu atapata inshallah.
Naam, shukran sana. Alikuwa ni shehe wetu Sheikh Khalid Mabet ambaye yeye ndo kiongozi wa msafara huyu wa kuweza kumsindikiza shehe wetu siku hii ya leo, na mapokezi pia aliyafanya yeye. Na mkono wangu wa kulia ni Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud ambaye leo siku hii anaondoka kutoka katika nchi ya Burundi na kuelekea katika nchi ya Uingereza katika ziara yake pia ya kidawa. Naam, shehe wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, maghfiratuhu wa ridwanu.
Ilikuwa ni furaha katika nyuso za Waislamu, bashasha, amani na utulivu vilikuwa vimetawala takriban mwezi mzima huyu, ukiwatembelea Waislamu mbalimbali katika vituo, ukiwaona Waislamu vituo vya mayatima, wakina mama katika vituo vyao vile ambavyo wanafanya vikao, pote pale misikitini ulikuwa unaenda, Waislamu walikuwa wamefurahi. Na leo Waislamu wanaonyesha nyuso za kusikitika, unaondoka. Kitu gani cha kwanza unawaachia Waislamu kama zawadi baada ya mwezi mzima kuwa nao katika nchi ya Burundi?
Kwanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Shukrani za mstahiki Allah tabaraka taala, sala na salam zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, kwanza nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Waislamu nyumbani, kwa kweli wamenionyesha mapenzi makubwa. Nilipokuwa nataka kuja, ndio mara kwanza naingia kwenye kijiji cha Burundi. Wazazi wangu wote hamna hata mmoja yuko hemo. Kawaida nilikuwa nikitoka Saudia nakutana mzee atakuja kunipokea, mazingira yanakuwa ni mazuri, au nitamkutana mama yuko hapa, mazingira yanakuwa ni mazuri. Lakini ndio kipindi cha kwanza nimeshuka Burundi, wazazi hawapo, nikawa nafikiria nafika vipi na mudu vipi hali, lakini nimekutana kumbe wazazi wangu wameniachia wazazi wengi wenye umri mkubwa na wenye umri mdogo. Kwa kweli natoa shukrani sana kwa mapokezi makubwa na namnavyo watu wa Burundi wamenishika na jinsi walivyoniheshimu, wameniwekea mazingira mazuri kiasi ya kwamba nilikuwa sitegemei kama ndivyo jinsi tunavyopendwa. Allah tabaraka taala muomba atudumishe mapenzi yetu.
Na mshehe wangu, mwezi mzima katika nchi ya Burundi umeifanya kazi kubwa ya dawa katika nchi ya Burundi takriban huu mwezi wote, ukiwatembelea kina mama, watoto mayatima. Na kitu gani ambacho umekikuta Burundi ambacho hakikupendeza na unatamani ukirudia kiwe kimemalizika kwa juhudi zile ambazo mtakuwa umezifanya na kwa huruma wake Mwenyezi Mungu?
Kitu ambacho nimekutana kwa Burundi ambacho kilikuwa kipendezi ni kile kile ambacho nilikuwa nimeanzisha nilipofika, kwamba joto ni lingi, watu tunagombana sana. Nimekuwa nimekisoma hichi kwa mbali na nikakiona kwa karibu, kumbe nilikuwa nimepatia. Na alhamdulillah tumejitahidi kunasihiana mpaka kitu hicho kimepungua kiasi fulani, mpaka hata watu wa Ulaya wameniandikia, wanaambia mbona zile fujo za mitandaoni za kupigana radu, za kubidishana, za kusemana vibaya zimepungua huko hapo Burundi. Wallahi natamani watu wa Burundi waendelee hivyo hivyo, wasitukanani tena, wawe na utulivu na wavumiliane na vifua viwe vipana baina yao. Kitu tu kingine ni watu kuwajali mayatima. Nimeona ni jambo ambalo ni muhimu sana, ingawa tumewahamasisha watu kidogo wakawa wepesi wa kujitolea, na watu wa nje Allah wajaze khairi. Hii safari yangu wameisapoti sana kwa hali na mali, hata katika kuwasaidia mayatima, bila kusahau na Agence Kariakoo imetusaidia sana.
Naam, katika maneno yako katika kituo cha watoto mayatima kule Kagwema, kuna ahadi ambazo ulizitoa kuwa yale ambayo uliyaona hapa utayafikisha kule ambapo unaelekea. Je, hili bado lipo katika fikra zako kuweza kuwasaidia wale watoto mayatima na kuweza kufanya waweze kuwa wanaishi vizuri kwa amani na utulivu, kile kidogo ambacho Waislamu ambao uko nao karibu kule watakuwa wanakipata?
Naam, hilo jambo tutalitazama na tunawazania khairi muhsinin ambao wako nje wenye kujitolea. Pia nimeona hata kwenye vituo vingine vya watoto ya mayatima ambako hali nzito nzito, kama kuna kituo kule Kinama na vituo vingine vya tukujaliwa kutembelea. Kwa hiyo inshallah tutavikalia chini na kuhamasisha watu tuone kama tutaweza kuridhiwa na Allah katika kuwasaidia hawa, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innakum tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum, hakika nyinyi mnanusuriwa na yani mnalindwa na mnaruzukiwa kwa sababu ya nyinyi kuwaonea huruma madhaifu wanyonge miongoni mwenu.
Naam, neno la mwisho kwa Waislamu wa Burundi baada ya kukaa nao katika huu mwezi mzima ukiwa nao kwenye madarasa mbalimbali, kwenye misikiti wapi na wapi, waachie neno la mwisho ambalo litaweza kuwasaidia kulinda yale ambayo ulikuwa unawafundisha inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Waislamu wa Burundi, almu'min kalghaith yadumu fi sukun la ra'da wala barq ma'ahu yakun. Hilo ndo nimeingia nalo na ndo natoka nalo. Waendelee hivyo hivyo kuwa kama mvua ambayo inadumu kwenye utulivu, haina radu wala fujo, daima inakuwa iko na utulivu. Kwa hiyo waendelee na utulivu na ucha Mungu tu ni kitu muhimu sana, na mtu ukiwa unajifikiria tu kama hapa sio kwetu, hilo linaweza likakusababisha utembee vizuri katika dunia yako.
Shukran sana. Alikuwa ni Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud ambaye tulikuwa naye katika mwezi huu mmoja. Nasi kama TV au wanamedia katika nchi yetu ya Burundi tunamtakia safari njema na tunatoa shukrani za dhati kwa kutumika naye takriban katika huu mwezi mzima. Jitihada zake tumeziona.
Hatuna mengi ya kuzungumza zaidi tu ya kumtakia safari njema, Allah amfikishe kwa usalama. Vile vile asitusahau, nasi tunatoa ahadi ya kuendelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo kawaida yake huwa anadurusisha Waislamu katika nchi yetu ya Burundi na nchi mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV, Amigo TV pamoja na Rais TV.
Insha Allah.
Tayari tupo katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye kwa kuja kumshindikiza shehe wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud ambaye takriban mwezi mzima tulikuwa naye katika nchi ya Burundi akifanya ziara za kidawa katika jamii yetu ya Kiislamu na kuwatembelea Waislamu na ndugu zake katika nchi ya Burundi. Na hapa ninaye kiongozi wa Masjid Jamia, shehe wangu Sheikh Baba Idi ambaye ndio kiongozi wa pale Masjid Jamia. Amekuwa na Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud takriban mwezi mzima huyu pale msikitini. Hacha tusikie maoni yake leo hii kuja kumshindikiza Sheikh wake mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud. Na sheikh wangu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mwezi mzima huyu umepata ugeni katika Masjid Jamia pale na sheikh wetu mpendwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf Mahmud, umekuwa naye mwezi mzima huyu. Kitu gani kikubwa umejifunza kwake au umekiona kwake kimekupendeza takriban mwezi mzima huyu katika msikiti pale Masjid Jamia?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza ninaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ninamsifu na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kuhusikana na ujio wa Sheikh Abdul Hamid, ni kitu gani labda utakuwa umejifunza katika huyu mwezi mzima ambao amekithirisha haswa madarasa katika Masjid al-Jamia? Kwa kweli Sheikh Abdul Hamid ni mtu ambaye mimi nimemzoea tangu kabla hata hajaja. Ni mtu ambaye tumeishi naye zaidi ya miaka 10 katika darasani huko tulipokuwa katika mji mtukufu wa Madina. Kwa kifupi naweza nikasema Sheikh Abdul Hamid ni mtu wa watu, ni mtu wa kujiweka chini, ni mtu ambaye yuko tayari kwa muda wowote ambaye mtu atakayemtaka yuko tayari kumuitika. Na hili ni jambo ambalo labda ningelisukuma kwa mashehe baadhi, si wote, lakini kwa pale ambapo maamuma wanapokuhitaji wewe kama shekhe, elewa ni vizuri kwa muda wowote shekhe jiweke chini na waitike maamuma, na uwe tayari kwa muda wowote kuwatekelezea kile ambacho maamuma walikuwa wanahitaji kutoka kwako kama shekhe, kama gisa alivyokuwa Abdul Hamid, na hasatan katika madarasa yake katika Masjid al-Jamia. Allah mjaze khair.
Ni kweli Waislamu tutakuwa tumekosa mtu mkubwa katika jamii ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, hususan ukizingatia mwezi huu mzima alikuwa anadurusisha sehemu mbalimbali, kana kwamba utafikiri alikuwa hata hapumziki. Ni kweli tutakuwa tumekosa mtu muhimu katika jamii yetu ya nchi ya Burundi.
Ni kweli kama gisi unavyozungumza katika jamii ya Burundi, haswa hichi kipindi ambacho shekhe amekuwa katika uwanja wa dawa katika nchi ya Burundi, wallahi misikiti imekithirishwa madarasa, na hasatan hata darasa za alfajiri watu walikuwa na miaka hawazisikii, lakini ninaamini pale ambapo Sheikh Abdul Hamid alikuwa amefikia, alikuwa karibu haswa sana na msikiti ambao amefikia katika kutoa madarasa, sawa au amelala Buyenzi au amelala Kanyosha. Na ili tutakuombeni na kuwaomba mashekhe waweze kuwa na mfumo kama huyu. Leo kitazama madarasa ya baada salati alfajiri yamepotea, na hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alitekeleza katika umma wake mzima. Ila leo ukitazama misikitini kabisa kidogo utakutana kuna darasa la baada ya jioni, ila baada ya alfajiri hamna. Tulikuwa tunaomba mashekhe na maduati kadhalika na maimamu wajitahidi kuchukua mwenendo kama huyu kwa min ajili ya kuweza kuboresesha hii sunna na kuihuisha kama gisa alivyoitekeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na neno lako la mwisho kwa Sheikh Abdul Hamid Yusuf hivi anaondoka katika nchi yetu ya Burundi na kuelekea katika nchi ya Uingereza.
Wallahi, neno ambalo nitazungumza kwa Sheikh Abdul Hamid, ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na amrejeshe salama na ampe taufiki katika kila harakati yake ya kidawa, na tunamuomba kwa mara ya tena atufikirie kwa ukaribu, haswa aweze kurejea katika nchi yetu hii ya Burundi, kwa sababu ameondoka, bali tunatamani na nafsi bado zinapenda tuwe naye. Tutamuomba insha Allahu taala asiwezi kuchukua muda mrefu na aweze kurejea tena kwa mara ya tena, tuwe naye pamoja katika harakati za kidawa.
Shukrani sana Sheikh wangu.
Afwan.
Burundi, Allah kuhifadhini wallahi.
Amin Sheikh.
Kwa kweli nyinyi TV ya Burundi ni kashamsi fi kabidi samaa, kana kwamba ni jua liko mbinguni, akisha miala yake ndio inawapa watu faida. Mashallah. Ahmed, ewa bakeni salama.
Naam Sheikh. Inshallah safari njema sana Sheikh.
Amigo, rais na zingine TV
Inshallah, inshallah.